Yaani kusema ukweli mimi nimeachwa na mama, naishi na baba. Ndio maana hata ukiniambia nivae ule usiku, yaani namkumbuka sana mama yangu.
Unaishi na baba tu. Unakumbuka mama mzazi. Kwa mpaka sasa hivi unaishi na baba tu.
Ndio.
Pole sana. Bwana, hii NASMICK Brand TV nikiwa na mahojiano leo na mtoto mzuri hapa. Mtoto mzuri, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Ehe. Mbona kama na huzuni hivi? Au njaa inauma? Umekula? Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Anet.
Anet. Anet nani?
Wana.
Anet?
Wana.
Wana. Anet?
Anet Wana Ismail.
Ah, Anet Wana Ismail. Sawa. Umecheza movie ya Chozi la Damu.
Ndio.
Alafu umevaa ule husika, yani kama ukiulizwa swala la baba kwamba kwa nini baba hayupo, unaumia sana afu unalia.
Hapa tulipo baba amefariki, hatarudi tena. Na mama pale alipo ni mtu mwenye mawazo. Tunapomuuliza masuala ya baba anakuwa anaumia. Sasa sisi cha kufanya tusimuulize kabisa masuala ya baba.
Huyo baba ndo hatarudi tena?
Ndiyo mdogo wangu, hatarudi tena.
Sasa tutaishije bila baba?
Kwa kuwa baba amefariki, tutaishi na kina baba mdogo.
Lakini kina baba mdogo hatupendi kama alivyokuwa akitupenda baba.
Kwa nini unakuwa vile?
Yaani kusema ukweli mimi nimeachwa na mama, naishi na baba. Ndio maana hata ukiniambia nivae ule usiku, yaani namkumbuka sana mama yangu.
Unaishi na baba tu. Unakumbuka mama mzazi. Kwa mpaka sasa hivi unaishi na baba tu.
Ndio.
Pole sana. Baba anakupenda
Ananipenda sana.
sana. Lakini unavyoishi sawa, unamkumbuka mama. Lakini mama ukiwasiliana naye kwenye simu anasemaje?
Yaani yeye ananipenda, yaani yeye hakupenda kuondoka. Ila ndio
Hakupenda kuondoka. Na ukimuuliza kwamba kwa nini mama uliondoka ukaamua kuniacha peke yangu, anasemaje?
Hata niambie.
Hakuambii chochote. Sawa, usijaribu, mambo yote yatakaa sawa. Usichoke kumpenda baba, usichoke kumpenda mama. Sawa?
Sawa.
Eh. Umecheza movie ile. Nimependa ule uliovaa uhusika wako. Yaani nimependa kweli kweli. Lakini sasa kakako akikuzungumzia swala la alipokuambia bwana tusimkumbuke, yani tusimseme vibaya baba kwa mama ili mama asilie. Wewe ulijisikiaje alivyokuambia vile?
Yaani nilijisikia vibaya sana.
Kwa sababu wewe unamkumbuka baba. Ila ukimkumbuka baba kumwambia mama, mama anaumia, ili usimuumize mama, ndio kufanya nini?
Usimwambie na tusimkumbushe yale mambo. Mama, mbona unalia?
Mama usilie, unatuumiza na sisi.
Kwani baba ndo hatarudi tena?
Wanangu, baba atarudi, endeleeni tu kumwombea, na mimi natarudi na taendelea kufurahia na sisi, sawa?
Sawa, ila usiendelee kulia.
Lakini wewe moyoni unafanya nini?
Naumia.
Sawa. Ukiachana na hii movie uliyocheza sasa hivi, kuna movie gani nyingine uliyocheza?
Movie ambayo niliipenda sana, yaani ninazozipenda katika maisha yangu ni Chozi la Damu na Nyota ya Ajabu.
Na Nyota ya Ajabu si umecheza? Umecheza. Wewe ulikuwa kama nani?
Mimi? Yaani Chozi la Damu mimi nilikuwa kama rafiki yake na Saniri. Ila Saniri yeye alikuwa na roho mbaya.
Nyie mnataka nini?
Ulizani watoto hujua tabia zako.
Tabia gani?
Nyie pale mtaani mmefukuzwa kwa sababu gani?
Sisi tumehama tu.
Mmehama. Nyie ni wachawi.
Saniri, sisi ni wachawi?
Ndio, nyie ni wachawi.
Saniri, una uhakika gani kama mwenzako ni mchawi?
Pale mtaani mmefukuzwa kwa sababu hao ni wachawi. Nataka nitangaze shule nzima wao ni wachawi.
Saniri, sipendi maneno yako.
Ndio, nyie ni wachawi. Sitagusia kitu.
Unaona mwenzako kanuna kwa sababu ya maneno yake mbuzi. Aondokeni hapa.
Alikuwa na roho mbaya. Ah, sawa. Vitu gani ambavyo huvipendi kwenye maisha yako?
Eh?
Vitu gani ambavyo huvipendi?
Yaani vitu ambavyo sivipendi.
Kama wazazi wangu kuwaona wakigombana, yaani watu wakipigana, yani sipendi, najisikia vibaya sana.
Wazazi kuwaona wakigombana. Na changamoto unazozipitia?
Ni changamoto ninazozipitia, yaani nikimkumbuka mama najionaga tu nadondosha machozi.
Unalia, ukimkumbuka tu mama unalia.
Ndio, yaani namkumbuka sana mama, yaani nikimkumbuka tunaanza kulia.
Unaanza kulia. Sasa mimi nataka usilie, yaani ukimkumbuka kama vile usilie, lakini mama atarudi. Si bado anakupenda na wasiliana naye kwenye simu?
Ndio, nawasiliana naye kwenye simu, ananipenda sana.
Anakupenda sana. Sasa mimi nataka usilie. Haya, mwalimu wako wewe kwenye sanaa ni nani?
Anaitwa Nasmic Brand.
Nasmic Brand ndio aliyekutambulisha kwenye sanaa na mashabiki wakakuona, watu wakakuona, si ndio?
Ndio.
Unaiambia nini Nasmic Brand kufanya wewe mpaka ukaonekana?
Yaani mimi tu nilipitaga sehemu hivi, yani nikajikuta nimeingia na mimi nikaanza kufanya mazoezi, nikaanza kujulikana, nikawa na kipaji changu. Yaani mimi kusema kweli napenda kuigiza sana.
Unapenda kuigiza. Kwa hiyo mtu ikitokea director akakwambia bwana, nyumbani wamekupikia chakula, director anakwambia bwana, muda kwenda kushoot,
Nakuja.
unaacha kula unaenda kushoot. Ah, kweli unapenda. Kwa hiyo unataka kuniambia sanaa unapenda kuliko kula. Role model wako wewe ambaye unamfuatilia sana anayekufanya mpaka ukaipenda sanaa?
Yaani hapo ukiniambia hivyo namkumbuka mamangu na mama yangu mwenyewe alikuwa ni mwigizaji sana.
Mama yako wewe alikuwa ni mwigizaji. Kwa hiyo ina maana ulivyokuwa unamfuatilia mama na wewe ukakuta unapenda kazi ya kuigiza. Kwa hiyo role model wako wewe ni mama. Sawa. Ehe, unamwambia nini director wako ambaye anakufanya uonekane kwa watu wengine?
Yaani namshukuru sana.
Unamshukuru sana. Unasoma darasa ngapi kwanza?
Sasa hivi mwakani la tatu.
Mwakani la tatu. Ah, sawa. Kwa hiyo unafanya kazi ya sanaa lakini na shule masomo yanaendelea. Kwa sababu ili ufanikiwe nitakuwa ukazane kusoma. Unafanya kazi ya sanaa lakini unasoma. Nitakuwa ujiwekee future yako wewe mwenyewe baadaye, si ndio?
Ndio.
Au ndio unataka uishie kwenye usanaa tu hivi kuigiza na nini? Usije kuwa na maisha yako baadaye.
Ah, mimi sina shida kwa sababu hata walimu wangu wanajua.
Wanajua.
Hata wakisikia tu leo unaenda kuigiza wananiruhusu tu niende.
Wanakuruhusu kwamba uende. Kwa hiyo inaonekana unapenda sana sanaa. Director wako ni nani?
Ni Nasmic.
Nasmic. Nasmic Brand. Si ndio? Ndio director wako wewe.
Ndio.
Sawa. Eh bwana, nipo na Anet leo kwenye mahojiano lakini bado hatujamaliza. Kuna maswali mengine nataka nikuulize Anet kama matatu hivi. Unaweza kunijibu?
Ndio.
Sawa. King Hussein unamjua?
Eh?
King Hussein unamjua?
Ndio.
Unamjua? Kama nani?
Kama msanii na kama baba mdogo wangu.
Yaani kama msanii hapo kama babako mdogo. Unampenda sana?
Nampenda sana.
Kweli? Ah! Bwana nimependa sana. Sawa. Kuna vitu gani ambavyo wewe uvipendi, yani uvipendi kabisa, yani hiki mimi sikitaki, hiki nakipenda, hiki nakipenda, hiki nakipenda. Kitu gani ambacho wewe hukipendi kabisa, yani kabisa yani ukipendi?
Mimi sikipendi, yani nikiona watu wanagombana, wanapigana, yani naumia sana.
Naumia sana. Kwa hiyo ukiona kama vile unakumbuka nini mpaka upende? Yaani ukiona watu wanagombana unakumbuka nini mpaka upende? Unaumia sana.
Yaani mimi hapa, yani napenda watu wakiwa marafiki wasigombane, hicho ndio ninachokipenda.
Kwa hiyo nataka watu wakiwa happy na wewe unakuwa happy. Unafurahi. Si ndio? Sawa bwana, hii ni Nasmic Brand TV. Bwana, bila kusahau pia una comment, una share na una like. Bwana, bila kusahau pia hiki ni kipaji. Una miaka mingapi?
Miaka 10.
Ana miaka 10. Sasa ana miaka 10 anaigiza. Sasa inakuwaje wewe unakaa nyumbani una kipaji chako afu unatulia? Bwana King Hussein au Nasmic Brand wanatafuta vipaji. Kama una kipaji, namba utazikuta kwenye screen hapo, utazichukua hizo namba utawapigia. Kama una kipaji chako, kama upo Dar es Salaam una kipaji, basi wewe cha kufanya ni kupiga hizo namba hizo uweze kufika kuonyesha kipaji chako. Hii inaitwa Nasmic Brand TV. Tunaendelea kuwepo, bado interview hatujamaliza, wasanii wapo ni wengi, hatujamaliza interview. Mimi naitwa MC Mido, bila kusahau pia kwenye kameramani anaitwa King Hussein.